Hallelujah. I said hallelujah. Are you glad you came to church? Jumapili tumeanza series ya mfululizo wa masomo tumeita Kumiliki Malango na nini na Miji, na tukawa tumeanza kusema kwamba Mungu anataka kukumilikisha mji wako ili uwe miongoni mwa wanaosababisha vitu kutokea mjini. Hallelujah. Na tukawa tumeanza kuongelea habari za jeshi la wasioonekana walio upande wetu, ndio? Tukawa tunaongelea huduma ya malaika kwenye maisha yetu. Amen. Huduma ya malaika kwenye maisha yako. Na leo tunaingia part 2 ya kile ambacho tulikuwa tunasema. Kwa kama unaandika, remember ni the same topic ya kumiliki malango na miji, lakini tulikuwa tumeanza kuangalia huduma ya malaika. So tuandike huduma ya malaika sehemu ya pili. Just for clarity, najua nilikupa title fulani hivi Jumapili ilikuwa imekaakaje. Ile ya Jumapili ilikuwa ni huduma ya malaika sehemu ya kwanza. Leo tunafanya huduma ya malaika sehemu ya pili. Bwana asifiwe. Again, naomba nikukumbushe lengo la haya masomo sio kukupa taarifa nzuri ya kukufurahisha, ni kukuingiza kwenye uhalisia wa haya mambo. Sio wewe uliyeandika kwenye Biblia ahadi za kusema watu wa Mungu watatembea na malaika. Ni Mungu mwenyewe aliweka, na aliweka kwa sababu yuko tayari kukuwezesha wewe kutembea kwenye huo uhalisia. Praise the Lord. He is that willing. He is that willing. Kanisa la Bwana, hallelujah. Nataka nikuletee sehemu ya kwanza, nimeita ufahamu na imani juu ya huduma ya malaika. Ufahamu na imani juu ya huduma ya malaika. Ufahamu na imani juu ya huduma ya malaika. Matendo sura ya 19 mstari wa pili. Mstari huu tuliusoma tukiwa tunaongelea habari za Roho Mtakatifu. I'll be reading to you kwa sababu na maandiko mengi, I'm going to be quick. Anasema akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Hili somo linatakiwa liku excite. Amen. Akawauliza, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Praise the Lord. You see, I told you kutokea kwenye huu mstari nikasema kwa mujibu wa Paulo hawa watu walitakiwa kuwa wamempokea Roho Mtakatifu siku tu walipomwamini Bwana Yesu. Lakini muda mrefu tangu siku walipoamini mpaka sasa umepita na hawajapokea Roho Mtakatifu. Mtume Paulo anapowauliza mlipokea Roho Mtakatifu, anamwambia hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia. So the reason hawakuwa wamempokea Roho Mtakatifu ni kwa sababu hawakuwa wamesikia habari ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu katika ufalme huu wa Mungu vitu vinapokelewa kwa kupokea kwanza neno kuhusu hivyo vitu. Did you hear that? Katika ufalme huu wa Mungu vitu vinapokelewa kwa kupokea kwanza neno linaloongelea hivyo vitu. Mungu anatuletea vitu kwa kutuletea neno. Upaji wa Mungu upo kwenye neno lake. Unapopokea neno la kitu fulani likajenga ufunuo ndani yako na likajenga imani juu ya hicho kitu, unakuwa umewekwa mahali pa wewe kuweza kuingia kwenye reality ya hilo jambo. So wanasema hatukupokea, ndo kwanza tunakusikia kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. May I submit to you kwamba moja ya sababu zinafanya watu wengi tusiwe na experiences za huduma ya malaika kwenye maisha yetu ni kwa sababu hatujasikia vya kutosha kuhusu malaika. It will surprise you to know kuna watu leo ukiwasimamisha hapa ukawapa microphone wanaweza kukufundisha vizuri kuhusu mapepo. Wanayajua hadi yale wanajua hadi majina. Did you know kwenye Biblia hamna majina ya mapepo? Bible haijaorodhesha majina. Kuna watu wana majina na majina ya mapepo. Pepo hili kazi yake ni hii. They know the demons. People are so deep kwenye hayo mambo. No wonder Wakristo hawaachi kuwa na experiences na mapepo kila siku. Imani huja kwa kusikia. Kama kila ukikaa unachotafakari wewe ni kuhusu mapepo, kwa sababu ulisoma kitabu fulani kinasema hivi, njia 99 za kugundua una mapepo. Hivi bro, unajua njia 99 huwezi kutoboa. Yaani zikosekane hata 5 kwenye maisha yako. Kabla hujamaliza ile kitabu ushaona njia kama 5 hivi kabisa, yani ambazo hizi zinaonyesha kabisa I am demon possessed. And did you know ni hiyo imani ya wewe kufikiri kwamba una mapepo ndo ambayo Kwa urahisi kabisa inafungua milango ya mapepo kuingia kwenye maisha ya mtu. It is so common today mtu kuingia kwenye maombi na kabla hajamaliza muda wake wa maombi awe ameaddress mapepo. Katika jina la Yesu ninaharibu kila nguvu ya mapepo. Lakini ni kawaida sana mtu kumaliza maombi yake na hajaongea chochote kuhusu huduma ya malaika. What a confusion. We are a confused people. Imagine 3 hours time of prayer. Meleko mashatane lego bre. You speak in tongues, ukimaliza unaanza kuaddress na mapepo. 1 hour ya kufanya vita ya kiroho. Kila shetani, kila jini, kila pepo, kila roho ya giza. Wewe unanifahamu, mimi ninajua hayo mambo yapo, si ndio? Ndio maana tunayakemea sana hapa church. We do that. Lakini kama wewe hiyo ndio focus yako, I break, ninavunja kila nguvu za giza, mpaka unamaliza muda wako wote wa maombi hujaongea chochote kuhusu malaika wa Mungu. Meanwhile, kama malaika wa Mungu angekuwa anafanya kazi vizuri kwenye maisha yako, usingehitaji hata kuwa worried na hayo mapepo. Are you following what I'm saying? Are you following what I'm saying? Hallelujah. So, there is this thing Mtume Petro alisema baada ya kuwa amemponya yule kiwete pale kwenye mlango mzuri. Akasema hivi, imani katika jina la Yesu imemponya mtu huyu. Sema imani katika jina la Yesu. Kuna watu walikuwa na imani katika jina la Yesu, na walipokutana na uhitaji wakalitumia jina la Yesu kwa sababu walikuwa na imani katika jina la Yesu. Matendo 3:16. So walikuwa na audacity ya kulitumia jina ulipotokea uhitaji kwa sababu walikuwa na imani juu ya jina. Ni kile ulicho na imani nacho tu ndio utakuwa na uthubutu wa kuki-invoke siku uhitaji utakapotokea. The reason unaweza kuendelea na maisha yako na wiki nzima haujawaachilia malaika kuhusika na masuala yako, it is because hauna imani ya kutosha kuhusiana na uwepo na huduma ya malaika kwenye maisha yako. Ni kitu unakisikiaga tu kwa juu juu. Kama walihitaji imani katika jina, tunahitaji pia imani katika huduma ya malaika. You getting that? Na mtu unapataje imani? Imani huja kwa kusikia. That is why tumeamua tufundishe kuhusu huduma ya malaika ili imani ije. Na imani ikija, sio imani inayokuja, ni kile ambacho imani juu ya hicho imekuja ndo kinakuja. May I therefore in the name of Jesus nikukaribishe kwenye ulimwengu wa huduma ya malaika wa Mungu. Did I hear you say amen? Did I hear you say amen? Kanisa la Bwana, hallelujah. So that is why kwenye maandiko kuna ahadi kadha wa kadha zimetolewa kuhusiana na malaika. Kazi ya ahadi kwenye Biblia ni kutengeneza imani ndani ya wanaosikia. For example, Zaburi 91 mstari wa 11. Zaburi 91 mstari wa 11, 91 mstari wa 11 anasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. It's a promise, atakuagizia malaika zake. Kazi ya ahadi ni kutengeneza imani ndani yako. Kazi ya ahadi ni kutengeneza imani ndani yako. Mungu anataka uwe na imani juu ya uwepo na huduma ya malaika. So you need faith. Unahitaji ufahamu na nini? Na imani juu ya huduma ya malaika. This is my assignment now. The assignment that I'm giving you. Katafute basi vitabu vya malaika eti. Katafute vitabu vya malaika, anza kusoma kuhusu malaika. Number 2, kasikize mafundisho YouTube kuhusu malaika. Na fundisho lako la kwanza, karudie ibada ya Jumapili tuliyofundisha. Na ibada hii uirudie. Anza kuweka focus kwenye hayo mambo. That's what I'm saying. Anza kuweka focus. Hivi watu wa Mungu, kama kweli tungeanza kusaidiwa na malaika kama Biblia inavyosema, things would be different. Mambo angekuwa tofauti sana. It's a big thing. It's a thing. Ni kitu. Why not go for it? Is pastor making sense? Is pastor making sense? Kitu cha pili, tengeneza matarajio ya huduma ya malaika. Tengeneza matarajio, tengeneza matarajio, tengeneza matarajio, tengeneza matarajio, tengeneza matarajio ya kuona huduma ya malaika ikifanya kazi kwenye maisha yako. Be expectant of their ministry. Hatua ya kwanza ni kuanza kutengeneza consciousness ya uwepo wa malaika kwenye maisha yako. Anza kutengeneza ufahamu wa kwamba malaika wa Mungu wako pamoja na mimi kila wakati, katika kila jambo, kila mahali. Let it become your consciousness. Let it become your consciousness. Sikia, wengi ishu ya malaika tunaikumbuka au inatokea mbele yetu mpaka tujikumbushe. Yaani mpaka ujikumbushe, yani kwamba Hivi si kuna malaika? You know what I'm talking, ndio unaelewa ninachosema. Lakini si kuna malaika. You see, yani baada ya mambo mengine yote baadaye ndo tunasema hivi kwa nini nisiombe Mungu kuhusu malaika? Labda kuna kitu. Haitakiwe ni kitu cha mbali sana, inatakiwa kuwa ni uwe na hiyo consciousness ya uwepo wa malaika kwenye maisha yako. Are you hearing what I'm saying? Sikia mtu wa Mungu. Hai. Wakati fulani kuna kitu nilikuwa nakitafuta katika Mungu. Roho wa Bwana akaniambia kitu fulani, it really changed my life. Akaniambia mpaka hiki kitu kiwe ni kipaumbele cha kwanza ndani ya moyo wako, hautaingia kwenye uhalisia wake. Unajua kuna vitu tunavitafutaga lakini bado havijawa ni priority, bado havijawa ni kipaumbele sana kwenye mioyo yetu. Yaani tumefika, bado hatujafika mahali pa kusema hivi, siwezi kuchukua hatua nyingine kwenda mbele bila kuwa na hiki kitu kwenye maisha yangu. Bado tunaamini tunaweza tukafanya maisha bila hicho kitu. Ndio maana hatuvioni. You see, siku utakapokuja kusema hivi, sitaki maisha bila uwepo wa Mungu, na ukawa umemaanisha kwenye moyo wako kabisa, ndio siku utaanza kutembea kwenye viwango vya uwepo wa Mungu ambavyo hukuvijua kabla. Watu wa Mungu, kuna siku Musa aliwahi kutia mgomo kwa Mungu akasema hivi, kama uwepo wako hautaenda pamoja na sisi, ni bora utuache hapa. Unaelewa tafsiri yake? Kuachwa hapo manake ni stagnation. Manake Musa anasema hivi, ni bora tuonekane kwamba tumebakia mahali pamoja, hatuna hatua kwenye maisha, kuliko tuwe na hatua nyingi kwenye maisha alafu bila uwepo wako. Yaani ni sawa tukionekana tumekwama, tukionekana tumebakia mahali pamoja, lakini sio sawa tukionekana tunaenda alafu wewe hauko pamoja na sisi. Are you seeing this person? Huyu mtu amefika mahali pa kusema hivi, maisha haya make sense bila uwepo wako. Mpaka ufike hapo kuhusu mambo unayoyahitaji katika Mungu, unaweza usiyaone. Kwa sababu tunaombaga vitu kwa Mungu, alafu bado mioyoni mwetu tunaona possibilities za kufanya maisha bila hivyo vitu. Sio Yabesi ambaye aliinua maombi yake mbele za Bwana akasema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli. Unajua yale maombi yalikuwa ni maombi ya desperation. The guy was tired of his situation. It's either God changes my life or he changes my life. Ambacho unaweza kuishi bila hicho, utaishi bila hicho. Ambacho unaweza kuafford kukikosa katika Mungu na maisha yaka make sense, chances za wewe kukikosa ni kubwa sana. There has to come a time ambapo unasema, you see, this life is not making sense without this thing. Maisha bila grace ni maisha ya mzigo. Maisha bila kibali cha kimungu ni maisha ya mzigo. Na unaendelea bila kibali cha Mungu kuwa actively working kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu unaamini kwamba unaweza kufanya maisha bila kibali. The day ukiona hivyo vitu ni vya lazima kwenye maisha yako, hata unavyovidai kwenye maombi, utaanza kuvidai kwa namna tofauti. The guy said, nafsi yangu inakutamani kama ayala atamanivyo maji. Maji sio optional, maji ni necessity kwa maisha. Mpaka tuanze kuvitamani vitu kama necessary things, vitu vya lazima kwenye maisha yetu. So even when you're praying about it, hauombi kama kitu cha ziada kwamba Bwana ikikupendeza. Yale maombi yenu yale unasema Bwana ikikupendeza. What is that? Stop praying. Kama mpaka saa hii hujui kama inampendeza au haimpendezi, stop that. Stop that one. Stop. Haimpendezi kumwambia Mungu ikikupendeza, haimpendezi. Inampendeza Mungu kumwambia Baba, ninajua haya ndiyo mapenzi yako, na mimi sitaki kuwa nje ya mapenzi yako. Nitatembea kwenye huduma ya malaika kuanzia leo. Nitatembea kwenye nguvu zako kuanzia leo. Nitatembea. I will do anything. Mnakumbuka ule wimbo anasema for your glory I will do anything. Wewe unaimbaga ule wimbo, mwenzako hakuimba. Yalikuwa ni maombi. Alimwambia Mungu, for your glory I will do anything. Maana yake hivi, nothing makes sense outside your glory. I will give up everything to have your glory in my life. Unaelewa ninachofanya? Sijui unaelewa ninachofanya. Ninachofanya hapa najaribu kutengeneza njaa na shauku ndani ya moyo wako kuhusu huduma ya malaika. Nafanikiwa? Nafanikiwa? Niendelee mbele. You see, eh? Eh? You see? Mpaka leo una zile shuhuda za walikutesa, ukapambana, wakaondoka. Sio shuhuda zile. Tuanze kuwa na shuhuda za kusema hivi, malaika wa Mungu waliwaarrest waliponiijia. Alafu kawakuta mlangoni kwako asubuhi. Kama haijawa consciousness yako na haijawa maombi yako, you will not see these things. You will not see these things. Watu watakuoneonea tu kazini, yani mtu tu anakuchukia. Did you know?
Watu wa Mungu, kupoteza kazi ni kitu rahisi sana. Kuna watu kazi zao ziko kwenye mikono ya mtu. Yaani ziko kwenye mtu, kwenye hali ya mtu, kwenye mood ya mtu kuhusu wao. Yaani hivi mtu yupo kazini kwa sababu kuna mtu anamfurahia huyo mtu. Kwa ni hisia za mtu, yaani ni emotions za mtu ndio zimekukeep mahali. Hivi unajua hisia zinavyobadilika kama mawimbi. Hisia, yaani destiny yako mahali imeshikiliwa na mtu anavyojisikia. Kwa siku tu akitoka huko mashetani akabadilisha anavyojisikia, you're gone. Na wewe uri relax. Sikia mtu wa Mungu, unaweza ukaingia mahali kwa sababu mtu alijisikia kukupenda. Hutaki kubaki kwa sababu mtu anajisikia kukupenda. You must secure that thing. Ubaki pale kwa sababu umejipanda hapo na hakuna mtu anaweza kukuondoa hapo. And part of how you do that ni kwa huduma ya malaika. Watu wa Mungu, favors tunazofanyiwa na watu zinaweza kutuingiza mahali, lakini kama tutahitaji tuendelee kuzitegemea ili kubaki hapo mahali, tunaishi mahali pa chini sana. Here, Bwana amenipanda hapa. You plant yourself. You plant yourself. Anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi. Unaweza ukajipanda kazini kwako. Ni maombi kabisa hayo. And part of how you do that ni kuwaongelesha malaika wa Mungu, kuwaruhusu waingie kazini kwa favor yako. Ili siku akileta stories za sijui, oh, sijisikii vipi na vipi na vipi, malaika kabla ya wewe kujua chochote, malaika anatokea anamwambia ni mambo mawili, ni ama unataka kufa ama unamwacha huyu. Sio yule mfalme alimchukua, alikuwa ni mfalme nani alimchukua mke wa Ibrahim? Abimelech. Hivi umewahi kusoma maandiko Sara alikuwa na miaka mingapi by that time? Tayari ahadi ya Mungu ilikuwa imeshafika. Kwa hiyo tayari maana yake alikuwa zaidi ya miaka 70 hapo. 75, 75 hapo kwenda juu. Alafu bado kuna mwamba alimuona mwanamke wa miaka 75. Mfalme, unamjua mfalme? Mfalme hachukui vilaza. Yaani mpaka mfalme amemtamani mke wa mtu wa miaka 75. Look at you, wewe una miaka mingapi wewe? Umechoka wewe, umechoka wewe, umechoka vibaya. Miaka michache umechoka, unaisha, huna matumaini, hujiweki vizuri, uko tu shahashaha, unatembea kama vile kichaka, yani ueleweki. What is your problem? Bwana anaangalia moyo. Did you know? Mungu alimwambia Samueli akasema hivi, mimi ninavyoangalia ni tofauti na wewe unavyoangalia. Wewe mwanadamu unaangalia mwili, mimi ninaangalia moyo. Ni neno la Bwana hilo. Alikuwa anajaribu kuwaambia wote wenye mwili kwamba hivi wanadamu hawaangalii mioyo. Kwa issue ya moyo, heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Issue ya usafi wa moyo ni issue ya wewe na Bwana. Inapokuja kwenye wanadamu, make sure wana kitu cha kuona. Wanadamu wanatizama nje. Hakikisha nje una kitu cha kuwaonesha. Ukiwa na miaka 75 wafalme wachanganyikiwe. What I don't understand ni namna ambavyo Sara alivyorudi kwa mume wake baadaye. Conversation ilikuwaje? Kwa sababu I hope najua Ibrahimu alimwambia mfalme, alisema huyu ni dadangu. Now, how did Ibrahim alimbakizaje mke wake? Mungu alimtokea yule mfalme usiku. Akamwambia, I will kill you. Utakufa, rudisha mke wa mtu. Watu wanaotembea na malaika wa Mungu, watu wanaotembea na Mungu, adui zao wanaweza kukemewa na kufokewa na malaika hata bila wao kujua. Ibrahim anashangaa mke wake anarudishwa. Haleluya. Haleluya. Watu wakae kwenye vikao vyao kwa siri, wanajadili kukuondoa kazini, wanajadili kuharibu biashara yako, wanafanya nini? Wakienda kulala, kila mmoja kwa wakati wake akutane na mzee wa siku. Umechoka kuishi. Why are you touching that one? Maandiko anasema touch not my anointed ones. Usimguse mpakwa mafuta wangu. Sema na mimi huduma ya malaika. Sema na mimi huduma ya malaika. Hallelujah. If you don't, kama hii kitu haiko active kwenye maisha yako, utaonewa na watu kupita kawaida. Mtu tu ameamua tu hakupendi tu. Sio kwamba anataka kutokupenda, yamemanipulate mashetani. Yakimanipulate mashetani, akirudi awe manipulated na malaika wa Mungu. Akuta malaika anamsubiri kama malaika alivyomtokea yule Yoshua pale, amefuta upanga mkononi. Hivi unaelewa? Malaika yuko na upanga mkononi, anasema unataka kumfukuza yule kazi. Praise the Lord. I said hallelujah. I said hallelujah. We want this thing to be real in our life. So what was I saying? I was saying anza kutengeneza expectation ya huduma ya malaika. Usitarajie mabaya kuliko unavyotarajia mema. Usitarajie mashetani kuliko unavyotarajia Huduma ya malaika. No, ni mahali pabaya hapo kuishi. Consciousness ya uwepo wa malaika, kiasi kwamba ukiona kivuli kimepita, wazo lako la kwanza kuhusu hicho kivuli iwe ni malaika wa Mungu. Sio unakemea hata hujajua ni nini. The reason unakemea ni kwa sababu hautarajii mgeni mwingine zaidi ya mapepo. Kwamba malaika anaweza akaja kwangu mimi. Sisi ni watu wa mapepo, yani sisi ni mashetani yani, unaelewa? Kwa hiyo ukiona tu kivuli, hatukosi kuzijua hila zenu. I'll never forget this one day I was praying. Zamani nimekaa kitandani kwangu, nilikuwa na issue ya mdogo wangu, nimemwombea, nimemaliza. So I'm there and I'm like, oh God, would you please come and touch me physically? Njoo Bwana uniguse. Hallelujah. Wanasema be careful for what you wish for. So I'm there, nikaomba, nikaomba, so ili kumuonesha Mungu kwamba ninatarajia ajibu ombi langu, nikawa nimesema sasa Bwana, ninakwenda kukaa kimya ili kukupa nafasi. Amini amini nakuambia. Kikatoka kitu. Yani ni kama kufumba na kufumbua yani. Kikatoka kitu, alafu kilivyofika hapa hakikuendelea. Kikabaki. Nikasema katika jina la uweza la Yesu, hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. I fire you out. Mind you, nishasahau kama nilikuwa nimemwomba Bwana kwamba njoo. Ni baada ya kuwa nimemfunga, nimemseta na kumkemea na kumcharge out. Baadaye sasa ndo nimetulia. Actually sio baadaye ya saa hiyo, ni kesho. Yaani kumeshakucha, naendelea na mambo yangu. Mpaka nikasimama nikasema, Yesu wangu. Did I just bind Jesus? But ikanipa somo fulani kubwa sana. Nikasema tunatarajia mabaya kuliko tunavyotarajia mema. Tuna kacha yetu imetufundisha sana kuhusu mashetani, movie tunazoangalia, horror movies. Yani wewe ni mzee, ukiangalia movies za kawaida unasema hazikupi steam. Yani unaangalia mamovie ambayo crazy weird stuffs na vimejenga consciousness fulani ndani yetu. Tunatarajia mabaya kuliko tunavyotarajia mema. Ushawahi kusikia wanasema hivi, back in the days, zamani zetu wakati tunakuwa, walikuwa wanasema usiku ukisikia mtu anakuita jina lako nje usiitike. Oh. Kumbe sio kwetu tu. We are Africans. We are Tanzanians. Now we were that conscious kujua kwamba jina likiitwa usiku huitiki. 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 Ukiitika, tulikuwa tunapewa maonyo, ukiitika. That is okay until utakaposoma Biblia na kugundua mahali pengi sana Bwana alipowatokea watu aliwaita kwa majina yao. Samueli, Samueli, Samueli. Na did you know sauti iliyokuwa inamuita ilikuwa ni sauti ya kibinadamu, ndio maana alienda kwa Eli. I wonder ni wangapi tuliwahi kuitwa na Bwana zamani hizo na tukashindwa kuitika kwa sababu tuliambiwa ukiitwa usiku. You see, nakaa hapa kuendelea kufanya mambo kwa sababu kuna kitu fulani nataka nikutazamishe ndani yako kidogo, alafu tuone tutaenda umbali gani leo kuongea hivi vitu. Issue ya consciousness inayotawala ndani yako ni kitu cha muhimu sana. You getting what I'm saying? Are you getting what I'm saying? Are you getting what I'm saying? Ukiitwa, wazo la kwanza liwe ni Bwana ananiita. How would you like that? Think of that. Yani like atakuwa ni Mungu ananiita eh? Tumeprogramiwa kutazamia mabaya kuliko kutazamia mema. Na hiyo ndo kitu inakata sana flow ya Mungu kwenye maisha ya watu wengi. Start being expectant of the ministry of the angels of God. I said start being expectant. Anza kuwatarajia malaika wa Bwana. Anza kuwatarajia malaika wa Bwana. So how do you do that? Kwa kukaa kwenye neno kwa muda wa kutosha. Kukaa kwenye tafakari kuhusu huduma ya malaika wa Mungu kwa muda wa kutosha. Be meditating about them enough. Nyi watakatifu wa Bwana mnasikia anachosema? Are you hearing what I'm saying? Anza kutafakari kuhusu malaika. Chukua maandiko yote yanayoongelea malaika wa Mungu. Sema ninawatarajia malaika wa Bwana. Ninawatarajia malaika wa Bwana usiku na mchana, niingiapo na nitokapo.
Niingiapo na nitokapo.
Sema ninawatarajia malaika wa Bwana. Sema ninawatarajia malaika wa Bwana.
Ninawatarajia malaika wa Bwana. Ninawatarajia malaika wa Bwana.
Ninawatarajia malaika wa Bwana.
Ninawatarajia malaika wa Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Is Pastor making sense? The law of honor. The law of honor.
Kanuni ya heshima. Hauwezi kuamini mtu wa Mungu. Mimi nime take time yangu kustudy hivi vitu na nimeangalia pia experiences zangu za maisha. Hivi vitu vidogo vidogo ninavyokuambia hapa sio vitu vidogo vidogo kama unavyofikiri. Tunafikiri kwamba haya mambo makubwa katika ufalme huu yamefichwa katika maagizo magumu tusiyoyaweza. Yapo kwenye maagizo rahisi sana. Na wakati mwingine ni kwa sababu ya urahisi wa hayo maagizo ndio maana hatuyafanyii kazi. And we miss out ambacho tungeweza kupata. Nimekuwa nikiwafundisha kuhusiana na the supernatural. Chochote cha kiroho unachokitafuta, unataka kuanza ku experience the supernatural kwenye maisha yako, haviwezekani kama kanuni ya heshima haijatangulia. Na kanuni ya heshima inasema hivi, ni yale unayoyaheshimu tu ndo utakayoyaona kwenye maisha yako. Sasa hiyo ni definition yangu. Yale unayoyaheshimu tu ndo utakayoyaona kwenye maisha yako. It's only that which you honor that you will experience in your life. Amini amini nakuambia, hautaweza kuona unachokidharau na kukipuuza. Na nimewatolea mifano mara nyingi sana. Nenda unitafutie wachungaji ambao kila wakisimama kuhubiri lazima wawakashifu, wawatukane, wawafanye nini wachungaji wenye makundi makubwa. Unajua wale ambao kila mtu ambaye anaanza kuwa na kundi kubwa, anaanza kuwa maarufu, anaanza kuwa na impact mjini. Kuna pastors ambao kazi yao ni kutokea hivi kuanza kutafuta makosa ya hao watu na kuwaonesha watakatifu wa Bwana jinsi ambavyo hao watumishi wa Mungu wanatembea kwenye makosa. Unawajua watumishi wa aina hiyo, si ndio? Mimi sasa sio nabii, unavyoniona hapa sio nabii, ila ninakuambia kwa hakika, angalia hao watu hapo walipo, hapo ndo watakapokuwa miaka 10 baadaye, hawatasogea mahali popote, kwa sababu hauwezi kuwa unakashifu maongezeko yanayotokea kwenye huduma ya mtu mwingine alafu ukatarajia kukawa na maongezeko kwenye huduma yako. Kama yale maongezeko kwenye ile huduma ni kazi ya Mungu na wewe unaikashifu, unaitungia majina, unaifanyia nini, unayemkashifu ni Roho anayesababisha yale maongezeko. Na maadamu umemtukana akiwa anafanya kazi kwenye maisha ya mtu mwingine, hautaona akifanya kazi kwenye maisha yako. Mtu anatumiwa na Mungu kwenye miujiza, kwenye ishara, just because hauelewi methodologies anazotumia, labda kuna vimakosa vya hapa na pale kwenye namna anavyohudumu uponyaji kwa watu, wewe umebeba kitu kizima anachokifanya kuwa ni cha kipepo. You understand, kuna watu ni namna tu wanavyohudumia watu wana makosa, ni kwa sababu labda ya uchanga. Ana nguvu za Mungu za kweli kabisa, ana wito wa Mungu wa kweli kabisa, na anayefanya kazi kwenye maisha yake ni Roho Mtakatifu kabisa, ila kwa sababu ya uchanga hajakuwa vizuri au whatever sababu yoyote ile, kuna tu vitu anatufanyaga akiwa anahudumia watu ambacho sio tu safi sana. Haina maana kwamba hajaitwa na Mungu, haina maana kwamba huo utumishi sio utumishi wa Mungu. Ni kwamba anahitaji time, anahitaji msaada kukua, afike mahali ambapo anaweza akagundua kwamba naweza nikawahudumia watu bila kuwafanyisha hivi vitu vya ovyo ovyo hapa katikati. So ukifanya kuwa ni biashara yako wewe, just because haujamuelewa kwenye mambo yale mawili matatu unayofanya, ukaanza huo utumishi ni wa kipepo, huyo ni shetani, hayo sijui ni maroho ya aina gani. Oh, meanwhile yule ni Mungu. Then unatoka kwenye kumkashifu huyo mtu, unashusha huduma, kwa sababu unapopigana na mtu kwa namna hiyo, maana yake unajaribu kushusha huduma yake, si ndio? Alafu unatoka huko unakuja kwenye maombi, unasema Bwana, niinue mimi niwaoneshe mfano. Niinue mimi niwaoneshe mfano kwamba unaweza ukatumika bila. Niinue mimi Bwana nionyeshe mfano hawa wanaotumia nguvu za giza. Moyoni mwako unawataja watu ambao Mungu anawatumia. Unasema Baba, hawa wanaotumia nguvu za giza, I have to show them. Unayoyatukana ndo ambayo unaenda kuyaomba, hautayaona. Njia rahisi kabisa ya kuchukua neema inayofanya kazi kwenye maisha ya mtu ni kuanza kuifurahia ikiwa kabla haijafika kwako. Ikiwa kule kule kwa yule mtu, anza kuifurahia. Anza kumwambia Mungu, kumbe haya yanawezekana. Sinaona unafanya kwenye maisha ya mtu mwingine. It is a possibility. It is a possibility. Walikuwa wananipa habari njema, mimi nilikuwa sipo. Mji huu umefanyika mkutano. Mji huu wa Dar es Salaam umefanyika mkutano na watu 200,000 walikaa pamoja. Unaelewa watu 200,000? Yaani hivi 1, 2, 3 mpaka watu 200,000. Yaani hivi hata kama huyo mtu ana mashetani, ngoja tusimame tutulie tuseme jamani, mashetani ya huyu mtu yana nguvu. As for me, as for me, as for me, as for me, ukinikuta na hilo jambo mbele za Bwana, nitamwambia Mungu, umetuonesha kwenye hili taifa kwamba kumbe inawezekana. Umetuonesha kwenye taifa kumbe inawezekana. Haijawahi kuweko hiyo rekodi ya mbongo kufanya vitu vya hivyo nchi, haijawahi kuweko.
Alafu kuna mtu amefanya nchi hii. It's possible. You have done it. Sema kanuni ya heshima. Sema ni yale unayoyaheshimu tu ndio utakayoyaona. Niwaambie kitu watu wa Mungu. Haujui mambo mengi kama unavyodhani kuwa unajua. Acha kumtukana Mungu akifanya kazi kwenye maisha ya mtu kwa sababu tu huelewi namna anavyofanya kazi kwenye maisha ya yule mtu. Usitukane kazi ya Mungu kwenye maisha ya mtu. It is not your business. It is not your business. Kama hauelewi, you would rather be quiet. Anasema sijui ni kwenye kitabu cha nani, ni kwenye kitabu gani? Kuna kwenye nyaraka fulani anasema hivi, mambo wasioyajua wanayatukana. There is that verse. Mambo wasioyajua wanayatukana, wanayatungia majina. Mambo wasioyajua wanayatukana. Mithali sura ya 8 mstari wa 12 na mstari wa 17. Nimelitumia ile andiko mara nyingi kufundisha hapa, na ni moja kati ya andiko ambalo linanisaidia kuemphasize the law of honor. Mithali sura ya 8 mstari wa 12 na mstari wa 7. Kanisa la Bwana liseme amen. Kanisa la Bwana liseme amen. Unajua, ngoja nikwambie kwa nini nafanya hivi vitu, kwa sababu nimegundua kwa mfano Jumapili tulichokuwa tunafanya, tumeongelea tu huduma ya malaika nani nani, tukawa excited, tukaomba, tukafanya, lakini kuna tu vitu fulani tudogo tudogo ambazo ndo tunakuwa nyuma ya hivi vitu vyote. We must know these things na tuanze kuvipractice. Shalom kanisa la Bwana. Is pastor helping you today? Mithali anasemaje? Read for me.
Mstari wa 12 Biblia inasema, mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta mimi hekima, mimi hekima, hekima.
Mimi nani? Mimi nani kanisa la Bwana? So anayeongea hapa ni nani? Hey, anayeongea hapa ni Hekima, correct?
Yes.
Give me mstari wa 17.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Anayeongea haya maneno ni nani?
Hekima, hekima.
Ni nani? Sio Mungu. Sasa Bwana awapenda wale wote wampendao, wamtafutao kwa bidii, utajiri na heshima viko mikononi mwake. Utajiri na heshima viko mikononi mwake. Hayo maandiko yanasema utajiri na heshima viko mikononi mwa hekima. Ni expression ilikuwa inatolewa kwa hekima, sio kwa Bwana. Wewe unasikia? Hapa ni hekima anaongea. Hekima ukiendea pale mahali anasema kwa njia yangu mimi wafalme wanatawala. Hekima hapa anajisifia mambo mengi sana. Hekima ni spiritual virtue. Si ndio? Ni kitu Mungu huwapa watu, right? Sasa kama ilivyo kwa hekima, ndivyo ilivyo kwa vitu vingine vyote ambavyo Mungu huwapa watu. Hekima anasema hivi, mimi ninawapenda wale wanipendao. Iko hivyo kwa vitu vingine vyote vya kiroho, vinawapenda wanaovipenda. Mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Pale ulitakiwa wafungue quote na wafunge, alafu waandike pale hekima. Yaani haya maneno yanafanana kabisa na hekima. Hekima anasema hivi, kama hauna shobo na mimi, sina habari na wewe. Nawapenda wanipendao. Mambo ya kiroho yanawafungukia watu ambao wanayapenda. Neema inawafungukia watu ambao wanaipenda. Kibali watu ambao wanakipenda. Upako watu ambao wanaupenda. Malaika wanaenda kwa watu ambao wanawapenda. Ndiyo maana mwandishi kwenye Waebrania anasema hivi, msiache kuwakarimu wageni. Manake kuwafurahia, kwa sababu kuna siku badala ya kuwa ni mgeni wa kawaida yuko mlangoni kwako, anayeweza kuwa mlangoni ukashangaa nani? Ni malaika. Na kanuni inasema hivi, wanapenda kuingia kwa watu wanaopenda kuwapokea, wanaowafurahia. Are you getting what I'm saying? You getting what I'm saying? So the law of honor inasema ni yale unayoyafurahia na kuyataka ndio ambayo Yanafunguka kukuijilia. In this kingdom, hayaji mambo kwenye maisha yako ambayo hauyapursue kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kutaka kwamba I really want this thing. You imagine yourself ukianza kutembea kwenye hekima ya Mungu itakuwaje? You imagine yourself ukianza kutembea kwenye kibali itakuwaje? And you are happy about it. Unajiimagine maisha na malaika yatakuwaje? You imagine yourself and you love the picture that you see. And it gets you to prayer. Father, I want this to become my experience. Hallelujah. I said hallelujah. Mambo haya yanawaelekea wanaofanya nini? Wanaoyapenda. Wewe unaombaga huduma ya malaika kama kitu cha ziada. There is no passion in it. There is no love in it. Start loving angels. Anza kuwapenda malaika. Anza kuwapenda malaika. Anza kuwapenda malaika. I love the angels of God. I love the angels of God. I'm in love with the ministry of the angels of God. Are you in love with them? Kanisa la Bwana, hallelujah. Watakatifu wa Mungu, hallelujah. Ni yale unayoyapenda ndio yanayofunguka kukuijilia. So check this, check this. I know umesoma Waebrania sura ya 2 mstari wa 3 anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii. Na tumelitumia hilo andiko kuongelea wokovu wa kusamehewa kutoka kwenye dhambi na vitu kama hivyo peke yake. Lakini neno wokovu pale ni neno kubwa kama ambavyo umefundishwa. Pastor Daniel aliwagusia last time akasema neno wokovu ni sozo, right? Ambapo ndani yake inamaanisha uponyaji, amani, ukamilifu, kukamilishwa and all that. Bwana sifiwe. Context ya Waebrania sura ya 2 haiongelei kuhusu wokovu. Context ya Waebrania sura ya 2 kuanzia sura ya kwanza inaongelea kuhusu malaika. Hey, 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 walk with me. Waebrania sura ya kwanza na Waebrania sura ya 2 haiongelei wokovu. Inaongelea huduma ya malaika. So anaposema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, haongelei tu wokovu ule wa dhambi, anaongelea mambo yote yapatikanayo kutokana na huo wokovu. Maanake the whole package of it. Na kwa context hii anaongelea malaika, kwa sababu hata ukisoma mstari wa kwanza na mstari wa pili anaongelea malaika. Alafu eti mstari wa tatu aongelee habari za wokovu tu wa huu kusamehewa dhambi na nini. Alafu mstari wa 4 arudi tena kwenye kuongelea mambo ambayo, are you seeing the Oya, leo mna mkao fulani hivi siwaelewi. Mnatafakari sana au mnanionea huruma sana na mambo yangu ya malaika? Sasa unaona huyu mchungaji, tunawaambiaga watu wasiende milimani watakutana na roho za kigeni. So you see, anasema tutapataje kupona tusipojali? Kama hamna kujali. Mstari wa kwanza anasemaje?
Waebrania sura ya 2 mstari wa kwanza. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa,
Kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa,
tusije tukayakosa.
tusije tukayakosa. Unaona mstari watu wa Mungu anasema ukiyasikia fanya nini? Yaangalie zaidi. Maanake yape focus, kwa sababu usipoyapa focus utafanya nini? Utayakosa. You see, tuko hapa tunaongelea habari za malaika, ibada ya pili hii ni mambo unayoyasikia. Mwandishi anasema hivi, ukiyasikia namna hii ufanye nini? Yape focus, yafuatilie zaidi.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu usipofanya hivyo utayakosa, manake yatapita tu. That is why nimesema kusanya maandiko yote, kusanya audios, kusanya videos zinazoongelea malaika, anza kutafakari kuhusu malaika wa Mungu right now. That is the focus. Unachokikazia macho kukitazama utakiona. Ukianza kusoma kuhusu malaika, Bwana asifiwe, wewe unasikia? You see, unajua kwa nini nafundisha vitu vidogo kwa passion hivi? Kwa sababu mimi sikuwahi kufundishwa hivi vitu. Yaani mimi sijawahi kukaa hivi eti namsikiza mchungaji ananifundisha hivi eti kutembea na malaika, fanya, but it's the Bible way. You know why this is tricky? Kwa sababu unaweza kufundisha kanisani, tembea na malaika, how? Yaani nafanyaje ili sasa nianze kutembea na malaika? Si ni watu wa Mungu. I think hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuwe tunavipa mikazo, especially kwenye ibada kama hizi za Jumatano. Nikimaliza haya mambo, I'll teach you kwa mara, sijui itakuwa ni mara ya ngapi, ila this time nitafundisha tofauti, namna ya kutafakari, how to meditate. It's important. Kwa mfano unapoongea habari za malaika, nenda ukatafakari habari za malaika. Yaani hivi, so unafanya biashara, eh? Unaanza kuwaza hivi, hivi biashara pamoja na malaika inafananaje?
Usisome tu naye Yakobo akakutana na malaika. Hey, Yakobo bwana. Yaani Yakobo aliwahi kukutana na malaika. Mpaka ufanye hivi, uende pale anasema malaika wa Mungu wakamtokea Yakobo. Unaenda pale unafuta Yakobo. Unaifuta, yani unaifuta kabisa pale, yani ndani ya akili yako na moyo wako. Umuone tena Yakobo pale, unaweka jina lako. Alafu unaanza kuvisualize inafananaje malaika wa Mungu kumtokea mtu. Until you start seeing yourself kwenye namna maandiko yanavyo play out, hautaona yale maandiko yakiwa practically manifesting kwenye maisha yako, yakidhihirika kwenye maisha yako, unaweza usione. Ushawahi kusikia wanasema kila mtu ana malaika wake? Umewahi kuwauliza mmeitoa wapi? Wangapi wamewahi kusikia kwamba kila mtu ana malaika wake? Wote eti? Sasa kila mtu ana hiyo imetokaga wapi hiyo kwenye Biblia? Ila unaaminiki kwamba kila mtu, sema wewe mwanangu, wewe una imani sana yani. Yaani mwanangu una imani sana yani, you don't care yani hiyo imetoka wapi? Yani madam tu imeongelewa sana kwenye mwili wa Kristo. Kwa hiyo fresh kila mtu anaye. Mathayo sura ya 18 mstari wa 10. So let's try to do that, alafu tuone tutafikia wapi. Angalieni msidharau mmojawapo ya wadogo hawa. Anawaongelea watoto, si ndio? Kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Anawaongelea watoto, anasema hawa watoto wanao malaika ambao wanasimama mbele ya Baba. Bwana sifiwe. Haleluya. Watoto wanao malaika. Watoto, kila mtoto anaye malaika. Vipi kuhusu mtu mzima? For some reason ni rahisi sana kuamini kwamba watoto wana malaika kuliko watu wazima. Sijui kama wewe unaangukia kwenye hilo kundi, lakini mimi kwa muda mrefu nilijikuta ni rahisi sana mimi kuamini kwamba watoto wana malaika, watoto wana malaika, ndio maana inaweza ikatokea hatari hapa, sijui na nini. It is easy to believe watoto. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu tunajua kwamba watoto hawana dhambi. Yaani wewe ukiangalia maisha yako wewe, uelewi malaika anaweza akatembeaje na wewe, you can't understand. Watoto it's easy, watoto hawajafanya chochote kiovu, ni they are innocent, so it's easy for you to believe. Lakini when you look at yourself, me, malaika. Mimi tu mwenyewe sipendi kutembea na mimi. Na kuna malaika anaenda na mimi akifurahi. Praise the Lord. Hawa malaika Biblia haituoneshi kwamba huwaga wanaondoka tukiwa watu wazima. But ngoja nikuoneshe andiko fulani ambalo limekuwa very interesting. Let me show you something. Luka sura 12 mstari wa 8 na wa 9. Luka sura 12 mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi: nami nawaambia kila atakaye nikiri mbele ya watu, mwana wa Adam, manake anajiongelea yeye mwenyewe, si ndio? Naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Mstari wa 9, na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele. This is what I believe. This is what I believe. This is what I believe. I believe kila mtu anapozaliwa hupewa malaika. Na hii ndo sababu, akina mama mnisikize, hii ndo sababu siku unapopata ujauzito hautakiwi uruhusu hata tone moja la hofu juu ya safari yako ya ujauzito mpaka wakati wako wa kujifungua. Kwa sababu watoto wanatokeaga malaika wanakotokea. Na kwa mujibu wa maandiko, mimba haitungwi kwenye tumbo la mtu kwa sababu za kibiolojia. Mimba inatungwa tumboni mwa mtu kwa sababu Mungu ndo anaitungisha hiyo mimba kwenye tumbo la mama. Si ndo maandiko yanavyosema? Aha. So, na hiyo roho ambayo inakuja kuingia kwenye tumbo la huyo mama iko kwa Mungu, imetoka kwa Mungu. You understand that, si ndio? Hizo si ni basics tumeongea mara nyingi sana kwamba roho zetu zimetoka kwa Mungu, ndio maana baada ya umauti zinamrejea yeye ambaye zilitoka kwake. So a spirit comes from God, enters a womb. Sasa spirit inapotoka kwa Bwana na kuja kuingia kwenye tumbo la mama, wakati huyo mtoto anapoumbika tumboni, hiyo roho haiji peke yake. Hiyo roho inakuja under the guardianship of the angel of God. Hauwezi kuamini, yani hauwezi kuamini. Kwangu mimi hili ni jambo, yani. Kwangu mimi hili ni jambo. So malaika wa Mungu anakuja pamoja. Ndio maana kwa mtoto kama Yohana anapozaliwa, mtoto kama Yesu anapozaliwa, habari za wao kuzaliwa hawakuota ndoto hao watu, waliletewa na malaika. You getting what I'm saying? You get what I'm saying? So when you get pregnant as a woman, unapopata ujauzito, there should not be worries in your heart. Kuna watu wakipata ujauzito, stress zinaanza, mawazo yanaanza, sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje nini? What is sijui itakuwaje? Unajua itakavyokuwa. Mtoto atakuwa perfectly, atazaliwa perfectly, na ataanza kuishi perfectly. Unajua, unapaswa kujua. So there is no worry whatsoever. Now, mtoto anapozaliwa, hatua za kwanza za maisha yake, akiwa hana ufahamu wa kujiamulia kuhusu maisha yake, malaika wako pale kuhakikisha hata akifanya maamuzi ambayo yana riski, watamlinda maisha yake yasiharibiwe, yasikatishwe. The angels are there. They keep them. Ndio maana unaweza kukutana na mtoto anacheza na nyoka hapo. Kacheze naye wewe. Kama unafikiri ni mchezo kucheza na nyoka, kacheze naye wewe. Sema watashika nyoka, hawatadhurika. Marko 16, utapewa andiko lingine, lazima liko tu kwenye Biblia. Nawe usicheze na nyoka, lazima lipo tu, hujaliona tu. You come back with a testimony. Namshukuru Mungu, I almost died, lakini I'm alive. You should have died. You see that? So the angels of God are keeping that kid. Lakini ukifika wakati ambao mtu ana akili ya kufanya maamuzi, maandiko yanasema hivi, mtu atakaye mkana mwana wa Adam mbele za watu, mwana wa Adam naye atamkana huyo mtu mbele za malaika. So I am thinking, hivi mwana wa Adam akikukana mbele za malaika, malaika wataendelea kwenda na wewe? So nafikiri kwa mtu ambaye amemkataa Bwana Yesu, hataki habari naye, malaika wa Mungu wana withdraw utendaji wao kwenye maisha ya yule mtu. Lakini saa anaposema ninamkubali Bwana Yesu, malaika wa Mungu wanaingia tena into motion. Kwa sababu remember, huyu malaika hata aki withdraw kuondoka kwenye maisha ya huyu mtu, ni ana withdraw, anaondoka kwenye utendaji, lakini hapotezi interest kwenye maisha ya yule mtu. You get what I'm saying? Ndio maana ataendelea kumsaidia huyu mtu hata kwa kumletea watu wa kumhubiria, kumtengenezea mazingira fulani ili huyu mtu afikie point ya kusema yes, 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 ninamkubali Bwana Yesu. Kwa sababu remember, huyu malaika amepewa assignment na huyu mtu ndo assignment yake. Yaani huyo mtu ndio assignment ya huyo malaika. But if people choose to live without Jesus, malaika wa Mungu hawana wanachoweza kufanya kwenye maisha yao. Wana cut off ministry ya malaika. But unaposema Kristo ni Bwana kwenye maisha yako, unaruhusu malaika wa Mungu kufanya kazi kwenye maisha yako. Is that helpful?
Yes.
Is that helpful?
Yes.
Now today I wanted to, ambayo sasa siwezi kufanya because of time. Part of what I wanted to do, I wanted to show you. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. So nenda kajifunze huko mwenyewe, utafute. Learn things about the angels of God. Wanafanyaje huduma yao kwenye maisha yako? Wanafanyaje? I found in the Bible, nimekuja kuona kwenye Biblia kwamba malaika wa Mungu kumbe wanafanana. Did you know inawezekana ukimwona malaika wangu unaweza usijue kama umemwona ni malaika wangu. Unaweza kufikiri umeniona ni mimi. So could it be kwamba, anyways, Bwana asifiwe. Hallelujah. Mungu alibariki neno lake.